Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania imeanzishwa kwa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na kanuni zake za mwaka 2011. Mamlaka hii iko chini ya Wizara ya Kilimo. Ilianza kazi zake mwezi Agosti mwaka 2012. Majukumu ya taasisi hii ni kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea zote zinazozalishwa na kutumika hapa nchini. Ni kwa jinsi gani tunadhibiti ubora wa mbolea hizi? Kwanza, kwa kuhakikisha kwamba mbolea zote zinazotumika hapa nchini zimesajiliwa, ziwe zile zinazoingizwa kutoka nje ya nchi au zile zinazozalishwa hapa ndani, ni lazima ziwe zimesajiliwa, ikiwa ni pamoja na wazalishaji na waingizaji pia ni lazima wawe wamesajiliwa. Hata maghala na maduka au naita premises ambako mbolea zinauziwa ni lazima pia nako kuwe kumesajiliwa. Na hata wote wanaouza mbolea kuanzia wakubwa, wakati, hata wadogo, wote ni lazima wawe wamesajiliwa na mamlaka hii ili kuhakikisha kwamba wanazingatia sheria na kanuni zinazosimamia tasnia ya mbolea. Pia tunasimamia ubora kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye sehemu zote ambazo mbolea zinazalishwa au zinakoingia na zinakouzwa, na zikitoka hapo tunaangalia kwenye maghala pia zinakohifadhiwa na paka zinavyosambazwa kwenda kwa mnunuzi wa mwisho, kwa maana kwenye maduka yale yanayouzia wanunuzi wa mwisho, kwa maana ya wakulima. Mbolea zote zinazoingizwa pa nchi lazima ziwe zimepata kibali kutoka mamlaka hii. Kwa hiyo mbolea yote ambayo haina kibali chochote cha TFRA, ina maana hiyo mbolea imeingizwa kimakosa nchini, kwa sababu atakuwa ameenda kinyume na sheria na pia atakuwa ameipotezea serikali mapato. Kwa hiyo ni lazima achukuliwe hatua za kisheria. Na lingine, tunasimamia pia bei za mbolea. Pia tuna jukumu lingine ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali na taasisi zingine kuhusu masuala yanayohusiana na mbolea, kushirikiana na mamlaka zingine ndani na nje ya nchi kuhusiana na masuala ya mbolea, na pia kushirikiana na halmashauri za mitaa kwa ajili ya serikali za mitaa kwa ajili ya kutoa elimu aidha kwa maafisa kilimo au maafisa ugani, na hata pia kwa wakulima na wafanyabiashara. Lingine ni kushirikiana na taasisi zote zinazohusiana na masuala ya mbolea, ziwe za hapa nchini au nje ya nchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea iliyo bora yenye viwango, ili akiitumia shambani iweze kuleta yale matokeo ambayo mkulima anayatarajia.